Injili ya Mathayo, ukiangalia Luka, ukiangalia Marko, ukiangalia na Yohana, kuna sifa mbalimbali ambazo zimechambuliwa kuhusu huyu Yusufu wa Arimathaya. Na mimi katika ibada ya leo ningependa nijikite hasa katika eneo lake la uchumi wa huyu mtumishi wa Bwana. Katika Injili hizi zimetaja sifa yake wa kwanza kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Yusufu Arimathaya alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu na aliutazamia ufalme wa Mungu. Lakini sifa nyingine tunaiona katika Luka sura ya 23 mstari wa 50 inazungumza juu ya mtu mwema. Alikuwa ni mtu mwema. Na sifa nyingine kama mwanafunzi wa Yesu ni mtu wa haki, ile Luka sura ya 23 mstari wa 50, mstari ule ule. Kwa hiyo alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Sifa nyingine katika jamii, alikuwa ni mstahiki, mtu mwenye heshima, anayejulikana, mwenye nafasi ya juu katika mji ule wa Arimathaya, lakini vile vile alikuwa ni mjumbe wa baraza la mashauri. Kwa hiyo hakuwa mtu mdogo, alikuwa ni mtu mkubwa mwenye nafasi yake kabisa. Lakini sifa ya tatu ambayo nilikuwa nikizungumza, ningependa nizungumzie zaidi, nijikite hapo, alikuwa na nafasi ya nzuri ya kiuchumi. Biblia haielezi alifanya shughuli gani, alifanya biashara gani, lakini kule kutamka tu kwamba alikuwa ni tajiri wa Arimathaya inathibitisha kwamba alikuwa anafanya kazi zake za mikono, pengine alikuwa na biashara yake, pengine alikuwa na kilimo au alikuwa na ufugaji, lakini hayo yote inaonyesha kwamba alikuwa ni mtu anayejishughulisha kwa kazi za mikono na Mungu alimbariki akawa na nafasi nzuri ya kiuchumi. Na tumesoma ile mistari kwamba mara akapata nafasi sasa, baada ya kuona Yesu amekufa, akapata nafasi ya kwenda kwa Pilato. Pilato kiongozi, hakuwa mtu mdogo, naye ni mkubwa, na yeye kwa nafasi yake akaitumia hiyo, akaenda kwa Pilato. Pengine isingekuwa rahisi kwa mtu wa hali ya chini kwenda kwa Pilato kuomba mwili wa Bwana Yesu, lakini yeye alifanya hivyo kwa sababu ya nafasi yake katika jamii, akaomba. Na baada ya hapo sasa akaanza kushughulika sasa na kumhifadhi Bwana Yesu. Akanunua sanda, tumeona hiyo ya kitani safi, Injili ya Mathayo 27 mstari wa 59 na Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 46 vinarejea hapo kwamba kwa fedha yake akaitumia akanunua sanda ya kitani safi, na kwa nafasi yake hakununua sanda ambayo ilikuwa very cheap, ambayo ilikuwa ni rahisi rahisi. Alifanya hivyo kwa sababu alijua anafanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Alinunua kwa fedha yake mwenyewe. Na tukumbuke hii nguvu ya kiuchumi, nimerejea hapa maana imenigusa kidogo. Katika huduma yote ya Bwana Yesu alihubiri Injili na kazi zote alizozifanya, lakini huduma ya Bwana Yesu ilikuwa na kitengo cha fedha. Department ya fedha ilikuwepo, kitengo cha fedha kilikuwepo. Wapo wamama, ukisoma ile Luka sura ya 8 mstari wa kwanza na kuendelea, unaona mpaka ule sura ya mstari wa 3. Luka mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, wanaeleza watu walioshiriki katika huduma ya Bwana Yesu, wakimtumikia, wakisapoti huduma ya Bwana Yesu kwa mali zao. Wakitajwa baadhi ya wanawake walikuwa na nafasi na nguvu ya kiuchumi, walifanya hivyo wakati Yesu akifanya kazi. Na kipindi kile hatujasikia habari za huyu Yusufu Arimathaya. Yeye anajitokeza hapa sasa, ile Yohana sura ya katika hivi vitabu vya Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ndipo tunaona sasa anajitokeza Yusufu Arimathaya akitumia nafasi yake ya kiuchumi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na injili ya Bwana Yesu, mbali na watu walioisapoti, silikuwa na mhasibu, si ndio? Tunakumbuka hilo. Mhasibu wa huduma ya Bwana Yesu alikuwa ni nani kweli? Alikuwa Yuda. Ile Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 6, Yuda ndo alikuwa mhasibu, ingawa inamtaja alikuwa ni mdokozi, na hiyo ilipelekea alikuwa na tamaa ya fedha, na ilipelekea sasa hata kumsaliti Bwana Yesu. Alikuwa ni mhasibu. Hapa tunaona ile nafasi ya uchumi katika Injili. Hata katika nyimbo tunaimba nyimbo za sifa 61, mbele yake Mwokozi wangu, mbele yake Mwokozi wangu, je, nisimame maskini, sina cha kumtumikia, cha kumpa sinacho. Uchumi na Injili. Katika neno hili litukumbushe nafasi ya kazi tunazozifanya, shughuli tunazozifanya katika Injili ya Bwana Yesu. Ningependa kukutia moyo sana unapokuwa na shughuli yako, kazi yako, biashara yako, kazi zako za mikono, si bure katika Bwana, maana Mungu mwenyewe ndiye anayebariki kazi za mikono yetu, na tunafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na Mungu anahitaji kidogo tu kutoka kwetu. Na tunapofikia swala la zaka, Mungu anahitaji hiyo asilimia kidogo, na anasema kingine basi utumie mwanangu. Nafasi ya uchumi katika Injili ya Bwana Yesu. Tumeona tangu mwanzo katika huduma Yesu alikuwa supported na watu waliompenda, waliolipenda neno na Injili kwa ujumla, na hata tunamwona huyu Yusufu Arimathaya sasa katika kifo cha Bwana Yesu, baada ya kufa akauchukua mwili wake na kuhifadhi akitumia nguvu yake na nafasi yake ya kiuchumi. Na hii itukumbushe kwamba tunapofanya kazi, tunaposhughulika, tunapopambana katika uchumi, si kitu kidogo mbele za Bwana, ni kitu kikubwa, na Mungu anatutaka tufanye hivyo, tuweze kuishi kukidhi mahitaji yetu, lakini tukiikumbuka kazi ya Bwana ili iweze kusonga mbele. Nizidi kukutia moyo kwa kazi za mikono unazozifanya, kwa biashara ulio nayo, kwa shughuli ulio nayo, si bure katika Bwana. Huwa naona na kwenye status kidogo, wale ambao tuko kwenye WhatsApp, unaona mtu anarusha, unabarikiwa kuona jinsi ambavyo watu wakifanya shughuli mbalimbali, na hii si bure. Mungu anatubariki tuyafanye hayo kwa ajili ya kazi yake, kama vile ambavyo tumeona watumishi mbalimbali walivyojitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, na hata huyu Yusufu wa Arimathaya. Na tukisoma hii habari hatuoni hapo kwamba sijui kama alichangisha kidogo, lakini ukisoma hiyo habari inaonekana ni kama alifanya yeye mwenyewe na kadiri Mungu alivyomuongoza. Tunapoingia katika ibada hii, kuumega mkate na kukinywa kikombe, tukumbuke nafasi ya huyu Yusufu Arimathaya, jinsi alivyotumia nafasi yake ya kiuchumi, na kwamba sisi tuzidi kumwomba Mungu atujalie, abariki kazi ya mikono yetu, tuweze kumtumikia, injili izidi kusonga mbele. Mithali Sura ya 14 mstari wa 23b inasema, katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi kuna faida. Kinachohitajika ni uvumilivu, kuzidi kusonga mbele na kumtumaini Mungu katika kazi ambazo tunazifanya, maana yeye ndiye anayebariki kazi ya mikono yetu. Ziko fursa mbalimbali ambazo zinahitaji ubunifu wetu tu ili tuweze kufanya hizo kazi. Na serikali wakati mwingine atuambia tujiajiri, tujiajiri, na hapo ndipo swala zima la ubunifu linajitokeza. Kipo kitabu kimoja na jaribu kusoma, kina kurasa kama 850 hivi, kinaongelea tu juu ya swala zima la ubunifu, jinsi ubunifu ulivyo na nafasi katika uchumi wa mtu binafsi na hata kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Ubunifu. Mungu atujalie sisi wanaye tunapoishi katika dunia hii, tunapotumika, basi Mungu abariki kazi za mikono yetu. Kupitia kazi ya mikono yetu tuweze kumtumikia yeye. Lakini jambo la pili, toka Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Na hii ndio tofauti ya mtu anayefanikiwa, anakumbuka kwamba yuko Mungu anayetubariki, yuko Mungu anayetupa. Mfalme Daudi nampenda, anasema Mungu wangu yu pamoja, Mungu wangu yu pamoja nawe, yeye hata kupungukia wala kukuacha, hata utakapoimaliza kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana. Akimwasi mwanaye Suleiman kwamba mtumaini Bwana katika kazi aliyokuwa akiifanya ujenzi wa nyumba yake. Na sisi hata katika shughuli zetu za mikono tusisahau kumtegemea Mungu, tusisahau kumtegemea Bwana na kumuomba Bwana.